Tarehe 11 ya mwezi wa 10 mwaka 2023 tuko hapa maeneo ya stesheni. Niko hapa na wadau wa soka lakini mashabiki wa Simba pamoja na Young Africans. Niko nao hapa kila mmoja akiwa na gazeti ambalo linahusiana na masuala mbalimbali ya kimichezo. Tuko hapa pia kwa ajili ya kuletea taarifa hizo za kimichezo zilizoandikwa kwenye magazeti haya asubuhi ya leo. Mkononi mwangu niko na gazeti la Mwana Sport kama ambavyo nalitazama hapo linavyoonekana vizuri kabisa, lakini niko na gazeti pia la Msimbazi. Hili limesheheni taarifa mbalimbali kuhusiana na klabu ya Simba Sports. Lakini kwa upande wa Dosa yuko na gazeti la Wananchi. Hili ni gazeti ambalo lina taarifa mbalimbali za wananchi. Lakini huku kuna gazeti la Champion. Gazeti hili pia linaandika taarifa mbalimbali za kimichezo. Mimi nitaanza kupitisha kwenye magazeti haya mawili, la Msimbazi pamoja na gazeti la Mwana Sport, halafu tutapita kwa wadau wetu pia ambao wapo na magazeti mikononi mwao. Gazeti hili la Msimbazi linaandika ebana, Inonga Shamalon wafuliwa upya, Inonga Shamalon wafuliwa upya. Yes, Pro Singida ampigia salute Kibu, Pro Singida ampigia salute Kibu. Luis auza ramani yote ya Al Ahly, Luis auza ramani yote ya Al Ahly. Shamalon niachieni hao Al Ahly. Shamalon anasema waacheni hao Ahly waje. Lakini Tino adukua faili la Waarabu, Tino adukua faili la Waarabu. Huyu ni kocha wa Simba Sports Robertinho. Hapo umeandika Tino adukua faili la Waarabu. Al Ahly hawataamini macho yao, Lupaso sasa wanakufa mapema tu. Jeuri ya Simba kileleni ni balaa, jeuri ya Simba kileleni ni balaa. Super League moto utawaka, forward Simba yasukwa upya, forward Simba yasukwa upya. Hapa akionekana pia Jean Baleke, forward wa klabu ya Simba. Lakini hapa nimalizia na gazeti hili la Mwana Sport, namna ambavyo limeandikwa hapa mbele, taarifa gani ambazo zimeambatana na picha hii kwenye gazeti la Mwana Sport. Na gazeti la Mwana Sport linaandika Simba Sports Club yapewa refa wa Yanga, lakini makocha wafanya umafia wajipanga. Saka ajitoa England, Minziro atoa angalizo ligi kuu, lakini nyuma ya pazia kifungo cha Mwakinyo, adhabu mbali ya kufungiwa, anatakiwa kulipa faini ya shilingi milioni 1. Mara pap Yanga na Benchika ni yule aliyenyima rekodi, lakini kwa nini umchukie Robertinho? Hili ni gazeti la Mwana Sport. Twende kwa upande wa gazeti hili la Champion, namna ambavyo limeandika taarifa mbalimbali. Vipi ndugu yangu?
Safi, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunijalia uhai, afya, nguvu na baraka tele. Leo ni siku nyingine, siku ya Jumatano, siku mahususi kabisa ambayo tunakutana hapa tunajadili mambo ya michezo mbalimbali kama unavyotuona. Naam.
Sawa, twende kwa gazeti la Champion. Gazeti hili limeandika taarifa gani?
Mkononi mwangu nina gazeti la Champion, gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo. Gazeti linaanza kwa herufi kubwa, Simba yaitikisa kambi ya Al Ahly, Waarabu washtuka, wazuia jambo hili. Alafu mtambo wa mabao Yanga wapiga mkwara, beki la kazi Simba, Al Ahly lakini wagumu tutawapiga. Chini kabisa maandishi ya njano yanawakilisha wananchi, Yanga yapewa nondo kumaliza Waarabu, mikakati mikubwa yanikwa, kigogo aitaja Simba, kazi inaisha da. Pacome Aziz Ki wabebeshwa zigo la kafu. Habari ndogo kabisa inasema kisa kugombea pambano, Mwakinyo akutana na rungu zito.
Maoni yako kuhusiana na kile ambacho kimeandikwa kwa ufupi kuhusiana na Simba na Ahly kwenye Super League, tunasema African Football League.
Pia nishukuru tena kwa Ayoma TV kwa kunipa nafasi hii kujadili mchezo huu. Mimi kwanza ni mshabiki wa klabu ya Yanga, lakini mbele yetu tarehe 20 siku ya Ijumaa, panapo majaliwa Mwenyezi Mungu, patakuwa na mchezo dhidi ya Al Ahly na Simba Sport Club. Timu ya Simba inakwenda kuiwakilisha Waafrika wenye rangi nyeusi hususan katika nchi ya Tanzania, wanakwenda kurusha karata yao maalum, karata kubwa kabisa katika mchezo wa Super League. Nini cha kufanya? Nini cha kuambia wana Simba? Tunawaambia wana Simba, hii ni heshima kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Waende wakatuwakilishe vyema. Tunahitaji kutengeneza heshima, tunahitaji kutengeneza status ambayo itatuweka katika miaka 100 ijayo kwamba Tanzania kuna timu ya Simba, Tanzania kuna timu ya mpira, Tanzania kuna timu ambayo inaweza ikaifunga bingwa wa Afrika, bingwa wa klabu bingwa barani Afrika, hususani klabu ya Al Ahly. Tuwaambie wana Simba, Tuambie TFF wawasaidie namna yote Simba, kama watawazuia wachezaji kuitwa national team, ili itakuwa ni jambo la kipekee na litakuwa ni jambo la kuwapongeza. So far so good. Sisi wana Yanga hususan mimi tunawatakia kila laheri klabu ya Simba katika mashindano haya makubwa ambayo kwa mara ya kwanza yanakuja kufanyika katika nchi ya amani, nchi ya Tanzania, nchi yenye kila aina ya vivutio. Hili tunamwambia hongera sana Rais wa Jamhuri ya Muungano, Rais Mama Samia Suluhu kwa kuwekeza kila namna uwekezaji wako kwa kuileta mashindano haya. Mimi nasema asante. Vile vile niwapongeze sana Ayoma TV, mnafanya kazi kubwa, mnakuja vijiweni huku, mnakuja kugundua wadau wa soka. Mimi napatikana hapa, nipo na mpinzani wangu Kisugu, ataendelea kutoa tathmini yake ya mpira unaokuja inshallah.
Shukrani sana. Lakini tuko na mwananchi pia hapa, yeye yuko na gazeti linalohusiana na taarifa mbalimbali za michezo, lakini kubwa zaidi ni kuhusiana na Young Africans. Vipi ndugu yangu?
Amani. Vipi Ayoma?
Kucha.
Kumekucha, namshukuru Mungu. Salama salimini, kumekucha na makocha yake. Naam.
Tueleze kilichoandikwa kwenye gazeti hili la Wananchi, hususan taarifa za Young Africans.
Okay, Wananchi leo ukurasa wa mbele unasema hivi: Putin aipongeza Yanga, Gamondi ifanyia umafia Al Ahly da, Yanga ichorea ramani CAF Confederation, CAF Champions League. Masta Yanga waifungia kazi Azam. Mwakinyo atupwa jera. Huu ni ukurasa wa mbele wa Wananchi.
Sawa, kuhusiana na kile ambacho kimeandikwa, kocha Gamondi na ramani yake ya CAF, lakini pia mchezo unaofuata tarehe 25 dhidi ya Azam FC. Kwa ufupi.
Kwa ufupi sana, kwanza nimpongeze mwalimu kwa falsafa yake ambayo ako nayo. Anaonyesha kwamba ni mwalimu ambaye ana kitu na ni mwalimu ambaye tumpe time. Ukiangalia mambo ambayo ameyafanya kwa mechi kadhaa na vitu ambavyo amevifanya. Kwa hiyo kwa mwalimu sisi hatuna shida naye, tunamwamini, tunampongeza kwa anachotuambia kwa mechi ambayo anacheza na Al Ahly pamoja na Azam. Kikubwa ni kupata matokeo tu na kufanya vizuri. Yeah.
Nikushukuru sana.
Asante sana.
Mtazamaji wa Ayoma Media, nilikuwa hapa stesheni Posta nikikuletea taarifa mbalimbali za magazeti ya kimichezo asubuhi hii ya leo, ambapo nilikuwa niko na wadau wa soka wao wakisoma magazeti hayo, lakini mmoja alikuwa na gazeti la Mwananchi, lakini mwingine gazeti la Champion. Mimi nilikuwa na gazeti la Mwana Sport pamoja na gazeti la Msimbazi. Taarifa kubwa hasa zaidi ni kuhusiana na AFL, kwa maana kwamba African Football League ambayo inatarajiwa kuenda kuanza tarehe 20 pale Benjamin Mkapa. Lakini kubwa zaidi kwenye michuano hiyo kubwa Afrika ni kuhusiana na uzinduzi wake kufanyika Tanzania katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Tunatarajia kuwa na viongozi wakubwa wa soka barani Afrika, lakini pia tumesikia kwamba pengine akawepo Rais FIFA Gianni Infantino kwenye uzinduzi huo wa African Football League. Ni heshima kwa taifa na nchi kushuhudia michuano hiyo mikubwa ikizinduliwa Tanzania. Lakini kubwa zaidi ni kwa upande wa Simba Sports ambao wao pekee ndio wanaoiwakilisha nchi kwenye michuano hiyo ya African Football League. Leo semaji la CAF atakwenda kueleza mipango na mikakati kuelekea katika michuano hiyo mikubwa ambayo Simba Sports wanaiwakilisha nchi. Naitwa Zaina Mohamed Jafet wa mipango nyuma ya kamera.